Pepe, masikio yako yamesikia hajasikia?
Naam, yamesikia.
Yamesikia. Umeona hapo kuna swala la mtonyo, malipo.
Malipo ehe.
Eh?
Moja kati ya njia zilitumika ni kuwahamasisha watu kwa mujibu wa tume ambao walipewa pesa, na kuna mtu ambaye alimhoji anasema alipewa shilingi 50,000 ili aweze kushiriki hizo vurugu, na akaahidiwa kwamba tutakupatia ili likifanikiwa tunakuahidi maisha mazuri, tutakupatia pia na shilingi milioni 5.
Mm. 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 Mhm.
Ehe.
Mm.
Naona eh?
Hmm.
Jamaa akaingia
Akaingia kichwa kichwa.
kichwa kichwa, ukiunganisha pia na wale ambao tume imeeleza ambao walifuata mkumbo, kwa hiyo ikapelekea
Mm. Mm. Kwa 40,000 alipata au 50,000 alipewa.
mzigo alipata, unapewa unaingia barabarani.
Mm.
Alafu muda huo unakuwa ukiingia pale ili usichiti unapewa na hadi ya 5 milioni, kwa unakuwa unaiwaza milioni 5.
Mm. Eti ili usichiti. Kwani kuchiti, yani hapo ingekuwaje kama kuchiti, yani kwamba
Sasa kuchiti kwa maana kwamba unaweza kuchelewa 50 ukaona alafu ngoja niingie hii nisiende.
ngoja nisi. Okay.
Lakini ukifikiria kuna 5 milioni inakuongezea mizuka.
Kwa mm. Sawa. Mimi nasoma tu lakini naunganisha matukio. Tumezitazama hizo mbinu ambazo zilitumika, lakini pia pale mwanzo kulikuwa kuna vyanzo vitano, lakini pia vichochezi. Kwa sasa hivi tulisikiliza mbinu 16 ambazo zilitumika, na tunaona hapo moja kati ya mbinu ambazo zilitumika ni pesa pia. Ehe. Na vijana kama uliona katika vile vichochezi pale walisema masuala ya ajira, masuala ya pesa, masuala ya katiba, masuala ya utekaji na kujiteka, utitili wa tozo.
Masuala ya utekaji, utitili wa tozo.
Kwa hiyo unaona hii katika zile 16 pesa ilitumika pia.
Yani in short katika zile tunasema nini? Sababu na vichocheo ndani yake kulikuwa kuna vile ambavyo vinagusa maisha ya watu direct.
Mm. Ya mtu moja kwa moja.
Mfano labda masuala za utekaji. Yani kuna ile mtu ukifikiria mfano labda Kamila nilikuwa namuona, alafu unakuja kusikia kwamba ametekwa, alafu uelewi ameelekea wapi.
Mm. Mm. Mm.
Hamna taarifa zake ambazo zinaeleweka, kuna hali ya kihisia na kupata. Uko unaona eh?
Mm.
Kuna masuala ya utitili wa tozo ambao direct mtu anakuja kuona labda katika vocha, labda bidhaa ambazo ulikuwa unanunua unakuja kusikia kwamba zimepanda bei kutokana na ongezeko la tozo. Kwa kuna mtu vitu ambavyo vinamgusa mtu direct. Unaona? Alafu pia kuna sababu za kisiasa. Sasa hizi sababu za kisiasa zenyewe sana sana huwa zinabebwa na wanasiasa.
Mm. Mm.
Mfano ajenda mfano kama katiba ni direct, ni ajenda ambayo wananchi ili waweze kuielewa na kuibeba ni lazima awepo mtu ambaye anawaeleza
Mm. Mhm.
tunahitaji katiba mpya hivi na hivi. Masuala kama tume huru ya uchaguzi ni ajenda ambazo ni unaona kabisa zaidi ni za kisiasa, ambazo hizo ajenda kama unaenda unasimama mbele kuzipigania, unakuwa unapigania maslahi ya kisiasa ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa kulikuwa kuna mchanganyiko wa vichocheo ama sababu ambazo ndani yake ziko za kisiasa na zingine ziko zile ambazo zinagusa watu direct katika maisha zao za kila siku. Ugumu ya maisha, ukosefu ya ajira. Anayekosa ajira sio mwanasiasa, sio mwanaharakati. Anayekosa ajira ni mwananchi wa kawaida ambaye mara baada pengine ya kusoma alitegemea ataingia katika ajira, lakini amekaa bila kupata ajira kwa muda mrefu akipambana na kukosa ajira. Inakuwa rahisi sasa kwa huyu mtu yeye kuweza kuchochezwa ama kubebwa na ajenda yoyote ile ambayo itakuwa ikimwaminisha kwamba tufanye kitu fulani, mara baada ya hapo tutapata ajira ambayo wewe hauna, mara baada ya hapo tutaondoa tozo ambazo ziko, mara baada ya hapo tutatengeneza katiba mpya, mara baada ya hapo tutaondoa kabisa masuala hizi za utekaji.
Mm.
Kuna kuta mtu anaona okay, kama hii njia itaweza kutuvusha hapa ambako tulipo, unakuta mtu anakuwa anafanyaje, anashawishika.
Mm.
Sasa tunakuya njia hiyo, je, Ni salama na ni sahihi?
The Bantu, The Bantu.